Hivyo tunasuluhisha migogoro inayosababishwa baina ya au inayotokea baina hawa watu wawili. Basi zaidi sana tunaendelea kama nilivyosema awali, jukumu kubwa ambalo tunalifanya pia ni hilo la kuendelea kuishauri serikali, lakini pia tunaongeza wigo wa uelewa wa masuala ya bima kwa maana ya kutoa elimu kama jinsi ambavyo tumefika hapa kwenye vyombo vya redio kuhakikisha kwamba wananchi wote wa Katavi wanaielewa bima, na sio tu kuielewa, wanaikimbilia bima, maana hatujazoea kukumbatia matatizo.
Mm.
Tusiendelee sasa kukumbatia matatizo. Majanga hayazoeleki, yanaweza yakajitokeza yakakushinda, matokeo yake yakakupelekea kufanyaje?
Mm.
Kupata hasara kubwa.
Yeah.
Sasa mamlaka hii imeanzishwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria niliyoisema, ambayo inasimamiwa sasa na viongozi wetu ambao ni mahiri. Mimi niseme kwamba tunao viongozi mahiri ambao ni weledi, wanaopenda kuhakikisha kwamba wananchi wa Tanzania tunafikia lengo lile la kuingizwa kwenye uchumi wa kati.
Mm.
Sasa unaingia kwenye uchumi wa kati ukiwa na kinga ya bima, kwa sababu panapotokea na tatizo lolote lile ama janga lolote lile lisiloweza kuzuilika kwa uwezo wetu sisi wa kibinadamu, basi ujue kwamba bima inakwenda kukamata nafasi yake pale na inatusogeza kule ambako tulitarajia kufika, kwa maana ya kwamba uchumi wa kati tuna uwezo wa kuingia endapo tu wananchi wetu, serikali yetu na tuseme na biashara zote za Watanzania wakiamua kuwekeza zaidi kwenye bima, hakika injini ya uchumi wa Tanzania itakwenda kwa kasi sana.
Mm. Mm.
Kwa kwenye bima ya kilimo pia ni ina vitu vingi.
Ndio.
Tunaangalia mazao, utaangalia wanyama kama ng'ombe, mbuzi, kuku, samaki, wote hao wanaweza kukatiwa bima. Sasa kwa leo tutajikita hapa kuangalia kwenye bima ya kilimo kwa upande huu wa mazao, ambao kwenye bima ya mazao tunasema hii inamlinda mkulima dhidi ya hasara inayotokana na uharibifu katika mazao.
Aha. Mm.
Na uharibifu unaweza ukatokana na nini? Sema mabadiliko ya hali ya hewa, kama umetokea mvua zimepita kiasi sio cha kawaida, imesababisha hasara kwa mazao.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo bima itamlinda kwa upande huo.
Mm.
Au kuna matukio mengine ambayo hayahusishi hali ya hewa kama moto,
Mm.
hayahusishi hali ya hewa.
Mm.
Pia inaweza kusababisha uharibifu kwenye mazao. Na kuna matukio ambayo hauwezi kuyadhibiti yakitokea. Kwa mfano umetokea mvua ya mawe, hiyo huwezi ukadhibiti.
Mm. Mm.
Au umetokea unyevu unyevu shambani, huo huwezi ukadhibiti. Umetokea dhoruba na hizo ukame na hizo mvua zilizopita kiasi. Hizo tembo akipita,
Tembo wakipita wakala mazao, si uharibifu nao umetokea tayari.
sasa hiyo huo ni uharibifu, lakini ni unajua katika bima kuna vitu tunasema vitu visivyokatiwa bima.
Ndio. Mm.
Kwa hata katika mkataba wa bima utaweka vitu ambavyo wewe utachagua unataka bima ya nini.
Mhm. Mm.
Labda nataka bima uharibifu uliotokana na moto.
Mm.
Ila katika mikataba ya bima kuna vitu ambavyo vinaainishwa kwamba hivi havikatiwi bima.
Mm.
Kwa mfano, sio tu tembo kapita amekanyaga mazao.
Mm.
Kuna vitu kama vita.
Mm.
Imetokea vita, unakuta kuna wanaita exception, vitu ambavyo havikatiwi bima.
Mm.
Ni vitu ambavyo huwezi kuvizuia.
Mhm.
Kwa mfano tukisema kama wewe umegombana na mwenzako na ni mkulima mwenzako, ameamua aje achome shamba lako.
Mm. Mm. Mm.
Hicho ni kitu ambacho vimewekwa kwenye vitu ambavyo bima ya kilimo haitahusika. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kitalipwa na bima ni kile kitu ambacho wewe umekikatia bima.
Lakini pia tuna uhakiki wa njia nyingine ambayo tunasema tunatumia poto. Poto ni kama watu unaweza ukatumia simu pia, ukatumia labda browser yote, labda Mozilla, kuna watu tunatumia Google Chrome, si ndio?
Mm.
Ukiingia pale basi utaandika tu tiramis.tira.go.tz, then itafungua tena window au dirisha kwa ajili ya kuhakiki.
Mm.
Kwa hiyo utafuata procedure zile zile. Lakini pia mamlaka haikuwaacha watu wanaotumia simu tunaita viswaswadu.
Mm.
Ilikuja na SSD ambayo unapiga ni nyota 152 nyota 00 leli. Ukipiga ile utaenda kuchagua namba 3 inasema ajira na utambuzi. Ukienda namba 3 ajira na utambuzi, utaona kuna sehemu imesema TIRA Bima. Namba 4 unafuata. Ukichagua pale TIRA Bima, basi utafuata maelekezo, utaingiza hizo cover note reference number kwa bima hizi zingine ambazo sio vyombo vya moto, lakini kama ni bima ya vyombo vya moto tunasema unaweza ukatumia registration, I mean tuna kitu tunaita registration number, si ndio?
Mm.
Tunaita hii namba za kwenye plate number za magari, si ndio?
Mm.
Unaweza ukaingiza pale ukaverify na ukapata taarifa ya kwamba chombo hiki kina bima au hakina bima. Sasa kwa taarifa sasa tunakuja ya swali la pili ambalo liliulizwa la kusajili, ambalo pia afisa bima lilitolea ufafanuzi, ni kwamba sisi kama idara ya TEHAMA pia tuna mfumo unaitwa online registration system, ambao sasa mfumo huu umerahisisha kazi hizi za usajili, kwamba mtu anayetaka kujiunga au kujisajili au kuwa aidha wakala au mtoa huduma kwa kategori yoyote huhitajiki kwenda kwenye ofisi za mamlaka.
Mm.
Unafanya usajili hapo hapo ulipo. Ni kwamba mfumo huu unapatikana kwa link ya ors.tira.go.tz. Mfumo huu ndio unaosaidia kusajili watoa huduma wote wa bima, makampuni, mawakala, madalali wa bima pamoja na wasajiliwa wengine. Kwa hiyo niseme kwamba sisi kama mamlaka ya bima tukiongozwa na Dr. Baghayo Saqware na msaidizi wake Bi Khadija Saidi, ni dhahiri shairi kwamba wanafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba tuna automate business process yetu ili kuendana na kasi ya teknolojia ambayo tunayo kwa sasa.
Okay, sawa. Tukiangazia kwenye kilimo cha umezungumzia tumbaku hapo, naona ina vipengele karibia vitatu ili mpaka iende kwa huyo mlaji au kiwandani. Ana shambani, ana banini, alafu mwisho wa siku ndio anaenda kuhifadhi.
Hifadhi, sahihi kabisa.
Sasa akikatia manake kwa jumla yake vyovyote vile ikiharibikia banini au ikaharibikia shambani au ikaharibikia huko store, si ndio?
Ni sahihi kabisa mtangazaji, kwa sababu kilimo cha tumbaku wanavyolima kama nilivyosema awali ni kilimo ambacho ni rahisi sana kuharibika kama kisiposhikwa kwa ufasaha.
Mm. Mm.
Sasa unatoa pale unapeleka kwenye bani.
Mm.
Sasa zile bani ni lazima uzitengeneze kwa standard inayotakiwa. Unaweza ukizidisha moto umeharibu.
Mm.
Na mabani yetu haya mengi wanaita mabani ya biskuti. Sasa hizi mvua zinazoendelea kunyesha, mengi tumepata taarifa ya kwamba yanaporomoka, na bahati mbaya wakulima wetu wameanza kukatia bima. Sasa hili imekuwa ni sehemu mojawapo nzuri, lakini achana na kwenye mabani, kwenye maghala ambako nimeongelea sasa hivi, na penyewe kule kuna shida. Sasa hivi chemichemi inatokea kwa chini na panda juu, na ile bani sasa, zile tumbaku zile majani ya tumbaku yanafyonza ile unyevu. Yanapofyonza unyevu, ile thamani ya tumbaku inashuka. Ulitarajia kuuza kwa $3, unashuka tena kuuza zinakwenda, kwa sababu sasa imeshapoteza ubora wake. Kwa hivyo inashuka ile thamani.
Mm.
Kwa hiyo tunazidi kuwashauri na kuwashawishi wakulima wetu kwamba majanga haya hatuna uwezo ya kumbatia, na tusiyakumbatie. Tuwaachie makampuni waliosajiliwa kisheria wenye uwezo wa kuyamiliki haya majanga. Wewe toa ada, waachie makampuni. Sasa uanzie shambani mpaka unapokwenda kuuza, utakuwa salama kabisa.